Ambapo wanamichezo watatu wa michezo wa kupiga makasia watakaowakilisha taifa kwenye mashindano ya kufuzu kwa Olimpiki ya walemavu nchini Italia wataondoka humo nchini tarehe 1 mwezi ujao. Timu hiyo iliimarisha mazoezi leo mjini Ruiru, kaunti ya Kiambu.
Miriam Amakobe, Caleb Museti na Peter Odhiambo watawakilisha Kenya kwenye raundi ya mwisho kufuzu kwa michezo ya Olimpiki ya walemavu nchini Italia. Timu hiyo itakayonuia kutoa tikiti ya kushiriki kwenye michezo ya mwaka huu ya Tokyo imekuwa kwenye kambi ya mazoezi kwa siku 4 sasa chini ya ukufunzi wa Swaleh Faki.
Kuna kategori ya tatu ya boti tena ya watu wanne. Naona sasa hiyo pia tunaitarajia pia itakuwa pia tunaenda tukivunja historia na tukipata hiyo boti tunawazidi kuwashirikisha walemavu, ambapo wale walemavu wako nje wamekaa wasijisikie wanaboeka ama wako katika hali ya unyonge, waje hapa, ziko nafasi za kuwapatia kuja kujichangia, waonekane, wajulikane, wa prove wrong pia binadamu wengine kama disability is not inability.
Amakobe na Museti watakuwa wakishiriki kwenye kitengo cha wachezaji wawili wawili, huku Odhiambo akishiriki kwenye kitengo cha mchezaji mmoja.
Ni polishing ambao mahali tulikuwa tukifanya vizuri, tumejaribu kurectify.
Najua huko mbele kuna matumaini makubwa sana, na Kenya siku moja tutainua hii bendera ya rowing na rowing itakuwa kama ya mbio. Sasa kila mtu atakuwa anakuja huku.
Area ambazo tunastahili kunini saa hii sioni juu makochi wetu wamejitahidi, hata kama muda umekuwa kidogo, juu wakati huo kulikuwa kunafungwa mara corona.
Kulingana na yeye ako na experience ya miaka mingi. Sasa vile wako kwa boti moja na Mseti, wata communicate, coordination itabidi waongee, ingiliane.
Was not very sufficient, but they have done their very best and we want to look forward to getting very good results.
Iwapo wachezaji hao watatoa tikiti, watajiunga na Mkenya Asia Mohamed aliyefuzu tayari kwa michezo ya mwaka huu. Asia alijikatia tikiti wakati wa raundi ya kufuzu ya mwaka 2019 iliyoandaliwa nchini Tunisia. Mashindano ya Italia yatang'oa nanga tarehe 4 hadi tarehe 6 mwezi ujao. Frederick Muoki, Darubini Michezo.